Sasa hujapata fununu yoyote ya kuhusu mwanetu wapi alipo?
Kakangu, hakuna usalama, hata sijajua yuko wapi, sijapata taarifa yote ya kuambiwa kwenye Yasmini yupo.
Mimi kakako silali, sili vizuri, najisikia na hali yangu siko vizuri kabisa bila sijamuona mwanangu.
Yaani mimi mwenyewe nawaza,
Na ndio hivi nimekuja huko kwa dada yangu unisaidie tafikra.
mimi mwenyewe nawaza.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna mtu anagonga hapo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu nani?
Asante, asante, asante.
Karibu.
Habari ya saizi?
Nzuri, karibu.
Salama.
Kama jamani,
Kwema. Karibu kaa.
Wema, karibu.
naendeleaje?
Alhamdulillah, tukusaidie nini?
Mimi naitwa Saifullah.
Nashukuru kufahamu.
Ndio.
Tukusaidie nini?
Naishi huko, wengi wanatumia ile lugha ya porini katika kijiji cha Manyangenyange huko.
Ndio.
Huko naposikiaga huko.
Yes, ndio.
Kwenye mashamba huko.
Tulikuwa tuko huko tu ghafla. Kiufupi mimi ndio binti yenu, mimi ndio naye. Ndio nilimwokota binti yenu.
Kweli unasemaje?
Unasema?
Mimi na mke wangu ndio tulimwokota binti yenu, ndio siku zote hizi ndio tulikuwa tunamhifadhi.
Unasema wewe ndio umemwokota Yasmini wangu?
Yasmin?
Asante Mungu,
Yasmin
Alhamdulillahi rabbil alamin.
asante.
Mwanangu, njoo mwanangu.
Yasmini mwanangu, umerudi.
Njoo. Mwanangu.
Asante Mungu kunirejeshea mtoto wangu Yasmini mwanangu.
alikuja akiwa ameletwa na majambazi huko, nataka kumfanyia ufedhuli.
Kaa hapo mwanangu, kaa, kaa.
Ulikuwa wapi?
Subhanallah.
Umekuwa nini?
Uchafu hujaumbika jamani.
Umekuwa nini Yasmini? Haujakuwa kitu?
Hapana.
Ulikuwa wapi?
Haujadhuriwa na kitu chochote kile?
Hawajakubaka? Hawajakupiga?
Pole sana.
Mtoto wangu, vidole vinaenea.
Pole kabisa mwanangu. Mimi baba yako nilikuwa sili vizuri wala sipati hata usingizi.
Mungu asante Mola wangu wa kunirejeshea mtoto wangu. Yasmini mwanangu. Baba asante kijana wetu, tunashukuru sana kwa wema
Pole sana. Asante.
Ila
wako.
Kwa kweli tunashukuru sana.
samahani kabisa, Nora, samahani kidogo.
Bila samahani.
Mzee wangu, wewe ndo baba mzazi
Naam.
Baba, uko sawa?
wa msichana?
Mwanangu huyu Yasmini, mi babake mzazi anaitwa Mzee
Wewe ndo babake kabisa kumzaa?
Ndo baba wa kumzaa kabisa, mimi ni shangazi yake.
Yasir. Mwanangu wa kuzaa.
Huyu mimi na huyu ni kaka na dada, damu hii moja.
Mzee wangu, naomba kwanza kabla ya yote nisamehe.
Bila samahani.
Anasikitika kukwambia hilo.
Mungu, asante.
Na sisi tunashukuru kutuletea mwanetu.
Mzee wangu, nyumbani huna mwanamke, bali una mfano wa mwanamke. Huyu mke wako si mke sahihi. Huyo ni binadamu, lakini moyo wake ni mnyama. Yaani ni mnyama anayevaa, yaani kavaa tu utu wa binadamu, ila si binadamu kabisa. Nilikuwa nikisikia vijana wake ambao nilimtoa kwa huyu msichana wako, mawasiliano yao, majigambo yao yote wametumwa na kuelekezwa na mkeo.
Unasikia?
Sisemi haya, simjui.
Namwambiaga kila siku huyu.
Kweli.
Hey.
Sisemi haya eti kwa sababu ya kujenga moto ama kuzidisha matatizo, kwa sababu matatizo kwanza yalikutwa, yalikuwepo.
Ndoa leo amejitokeza.
Unasikia kijana?
Ama kweli kinywa cha mzee kinanuka, lakini akisemi ongo.
Kweli. Sawa dadangu, mimi nimesikia na nimeelewa.
Nakwambiaga kila siku kakangu, jitizame, chunguza mke wako na huyu mtoto, chunguza kibaya anachomfanyia huyu mtoto huyu.
Ndio.
Sasa jamani, mimi sio
Hey.
Kwa kweli kijana, mimi nashukuru sana,
mkaaji hapa.
Ndoa leo yamewekwa hadharani.
asante.
Mungu, nikushukuru aje Mola
Isipokuwa tu kila mwanadamu na mtihani wake.
Kweli.
wangu
Isipokuwa huyu ndio mtihani wangu mimi kwa mke wangu.
Sawa sawa.
kwa mapenzi yako ya dhati kwa waja wako.
Kwa kweli mke wangu ananisumbua sana. Lakini yote alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atamaliza. Maadaama umeniletea mwanangu, sina cha kukulipa.
Yasmini mwanangu, jamani, leo nimerudi kukuona kwa mara nyingine.
Malipo ni kwa Allah. Ndio atakulipa duniani na akhera.
Shangazi mtu,
Mimi na shida na kuombea tu dua mwisho mwema.
Namba
mimi sikuwa tayari kumpeleka nyumbani kwa babake mzazi. Sasa mimi ninachokiomba, kitakachotokea nyuma msipokuwa makini kitakuwa ni hatari
wallahi tamuathiri
Kwa
kuliko hivi.
zaidi.
kweli tutakuwa makini.
Mimi kama mimi naomba na kushauri Yasmini asitoki tena hapa.
Tutakuwa makini. Sawa.
Nashukuru sana kijana wetu.
Na kila jambo mtakalolitenda, kila jambo mtakalolifanya, kila jambo mtakalolitayarisha iwe kwa siri.
Ndio. Naam.
Naam, yaani nasaha
Sadaqta.
Mzee,
nzuri sana.
Na sawa nzuri.
kinga ni bora kuliko tiba.
Ndio. Ndio kabisa.
Leo Mungu kamwokoa, hatujui kesho itakuwaje. Ametoka makubwa,
Mwanangu jamani.
ni Mungu tu. Wamemleta katika shamba langu na mimi nikatokea katika muda mwafaka.
Allahumma amin.
Kwa kweli
Asante kijana,
Kwa hiyo mimi sio mkazi.
tunashukuru.
tunashukuru. Mungu akubariki, uzidishe moyo wa upendo, uwasaidie na wengine ambao sio Yasmini.
Amin. Amin.
Kabisa.
Amin.
Tunashukuru sana maana tulikuwa machozi mengi, tulikuwa masikitiko, yaani tulishindwa tushike nini tuache nini mtoto wetu.
Kwa kweli na mimi nitabaki na jadili na dada yangu hapa, binti abaki hapa nyumbani anamwangalia.
Nashukuru sana kijana wetu.
Yasmin, kwa heri, baki salama.
Mshukuru huyo kijana amekuokoa.
Asante, tunashukuru. Karibu tena, karibu
Asante baba,
Nadhani kwa sasa
kabisa.
asante.
uko sahihi, uko salama.
Tunashukuru sana, ubarikiwe.
Usijali, Namrudishia ujumbe pia kwa dada yako. Kwa heri jamani. Ila naomba mzingatie ushauri wangu na umtendee haki.
Haya baba, asante sana kabisa.
Assalamu alaikum
Tutafanyia kazi.
Wa alaikum
warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani baba, Mungu akubariki.
Afwan, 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 afwan.
Pole sana mwanangu, pole kabisa.
Kakangu, kila siku nakwambia kuhusu mke wako, hautaki kabisa kunisikiliza, hautaki kunielewa.
Na iliyokukuta. Kwa kweli
Leo hii umeyaona, tumesumbuka, tumehangaika, tumehangaisha nafsi usiku na mchana.
nimeona kweli dadangu, nimeona kwa shida sana.
Sikia sasa mwanangu, jisikia amani, msaidizi wangu, umefika nyumbani, nilikuwa nakulilia usiku na mchana, naomba dua Mungu akunionyeshe kwa mara nyingine. Alhamdulillah, nimekuona. Sasa kakangu, na wewe ni hivi sasa hivi, pigia simu Fadhili awambie kule kwa yule kijana kama mtoto amepatikana, walete hayo mahali haraka upesi.
Na sawa sawa, fikra nzuri hiyo.
Sijui nasema aje hapo.
Utafanyia kazi, utampigia simu, lakini kwa hiyo dadangu, afadhali ingekuwa kesho ndio itakuwa ni vizuri, na mimi nipate kujiandaa vizuri, hata na koti langu vizuri, mwenyewe unajua dadangu.
Sawa.
Ndoa ya mwanangu inabidi nijipange.
Kesho amna tatizo, atasubiri kesho. Lakini chenye kiko hapa mzee, weka siri.
Mimi nitachunga siri.
Basi huyu mwenye atajua kama mtoto amepatikana, mke wako ambaye ni mchawi karaba asijui kama Yasmin amepatikana.
Dada yangu, kutokana na matatizo ya mtihani mwanangu alikuwa atabaki
Unanielewa vizuri? Na hatotoka hapa, atabaki hapa na ndo akitafungiwa hapa kwa shangazi yake.
hapa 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 hapa
Hapa ndo akitafungiwa.
hapa, akitaka vibe apasuke, afanye anavyotaka,
Jamani, atalisikiaga hewani kama Yasmin aliolewaga, hatojua kitu hata hiki kimoja.
ndio imeshafunga kabisa.
Yesu anajua shapoteza kenge huko haitorudi. Sasa kwa taarifa yake hasijui kitu hata kimoja.
Hata kimoja nitachunga siri dada yangu.
Na akijua, ala mimi naye tutashikana kwenye mashaka.
Hiyo nitahifadhi, siwezi kumwambia.
Mwenyezi Mungu, naomba nikushukuru, nataka nikushukuru kwa jambo ulinifanyia, ulinitendea. Nakushukuru kabisa, nakushukuru tena sana tu sana. Nilikuwa sitarajii kama kwa lile shamba nitapona mimi, nilikuwa sitarajii. Mwenyezi Mungu, nakuomba nakushukuru, asante, asante kwa jambo ulinifanyia. Nakushukuru jamani ya Allah. Na kama hii ndoa ni kheri kwangu, na kama ni kheri kwangu utanitimizia kwa jinsi ulinitimizia kuniokoa katika lile shamba kubwa, na kama ni shari kwangu utaniepusha nayo ya Allah. Uzidi kunilinda na maovu yote ya dunia, vijicho vya watu. Nakuomba ya Allah unilinde kuhusu hilo, na umuokoe mama yangu kwenye janga analo, kuhusu moyo wake, arejee katika maadili mazuri, maana nawapenda sana pamoja na dada yangu ya Allah. Naomba waongoze ya Allah, dada yangu na mama yangu, naomba waongoze.
Leo kuna nini?
Pia kuhusu unajua leo yaumu Ijumaa, Ijumaa
Leo kuna nini? Mbona umependeza pendeza pendeza hivi? Hey, kila siku namuona naenda kusali Ijumaa.
leo Ijumaa.
Leo na kiremba.
Unajua mimi ndo tena baada khatibu akimaliza kuhutubu tu mimi naswalisha imamu Ijumaa.
Hapana, tuambiane tu ukweli.
Umesahau tena mke wangu, ni ile tu nyewe wanawake.
Naona ndo mara ya kwanza, kwa sababu kila siku naenda na kanzu ya kawaida, lakini leo koti.
Imamu wa Ijumaa leo nimeteuliwa mimi. Baada ya kuteuliwa mimi, basi nimeambiwa nivae kanzu na kilemba ndio itanipendeza. Kwa hiyo mke wangu nimetia kanzu, kilemba na suti. Hivi nakuwa niko ala kamili.
Yaani
Na sura nitakazosoma nishaziandaa. Mke wangu.
leo kuna kitu.
Kweli, jambo la kawaida tu kushangaza. Kweli.
Sawa.
Haya, wewe baki hapo nyumbani unaangalia
Yaani marashi yote hayo kweli kweli ni Ijumaa tu.
Kwani kuna maajabu gani tena?
Haya.
Hakuna maajabu lolote. Ni siku ya kwa Vaeni mapambo yenu mpendeze wakati wa kwenda kumwabudu Allah. Mwende mko smart.
Mimi nashangaa kwa sababu kila siku una, lakini leo naona ni vitu yani tofauti na zingine.
Mnanukilia manukato. Yaani ina maana ya upendi mimi nipendeze.
Mimi sikatai, lakini sasa nashangaa.
Ulishangaza na nini? Ni jambo la kawaida.
Kwa
Hey, wewe sio na wasiwasi, baki unatazama nyumba hapa, familia, watoto nini? Sawa? Basi ndio kila chakula. Sio chochote ukamaliza.
inshallah. Hadi na kilemba. Kweli Ijumaa leo ina special wake. Nende ndani.